Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amewataka wazazi katika wilaya hiyo kuzingatia lishe bora kwa watoto ili kuepuka udumavu wa akili unaweza kusababisha watoto wasiweze kufahamu kwa haraka wanapokuwa katika masomo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Bwana Gondwe ametoa wito huo wakati wa maadhimisho ya siku ya lishe yaliyofanyika katika manispaa Kinondoni na kuhimiza walimu pia kuendelea kuelimisha umuhimu wa lishe bora kwa watoto.
Na lishe si lazima kwamba ni ya watu wenye fedha sana, hapana. Ni kuzingatia tu ule mlo kamili kwa mwanafamilia. Na nimetoa maelekezo kwa watu wetu wa lishe kutumia lugha nyepesi kuelezea mlo kamili ni mlo namna gani. Si kwamba mlo kamili mpaka mtu mwenye hela nyingi sana ndio ana mlo kamili. Hata zamani nakumbuka kuna lugha mbalimbali wanazungumza kwa upande wa wasanii. Anasema kuleni mboga samaki, mboga kuleni kuku mayai, mboga samaki maziwa. Unajua ni zamani sana eh? Ile kuleni kuku mayai, mboga samaki maziwa. Nilikuwa nasikia RTD zamani mpaka leo nakumbuka. Kumbe huo ndio mlo kamili. Kwa hiyo ni kwamba mlo kamili ni vyakula hivi vyote tunavyo kila siku. Hii mchicha huo huo, samaki baharini, dagaa hizo, na watumie lugha nyepesi ya kuonesha rangi, kwamba rangi hii inamaanisha hiki, rangi hii ni hii na hii na hii. Hiyo rahisi kwa mtu kuweza kuelewa.
Kaimu afisa idara ya kilimo na mifugo manispaa Kinondoni Betia Limo amewataka wazazi kuhakikisha wanawapatia watoto vyakula muhimu vya kujenga mwili na vitamini ili waweze kukua kimwili na kiakili.
Lishe ni muhimu hasa kwa zile siku 1000 za mtoto tangu anapozaliwa. Tukiangalia mashuleni kuna watoto wengi wamekuwa wakichapwa, wanaonekana kama ni wana udumavu, lakini udumavu waliupata tangu siku 1000 za kuzaliwa. Kwa hiyo ndo maana tumeandaa siku hii tukijua kabisa idara ya mifugo na uvuvi ndo yenye mazao yake ambayo ni muhimu kwa lishe kama maziwa, samaki, nyama, mayai.
Hata mtoto anapopata lishe bora ndio unapomjengea uwezo katika elimu yake kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Lakini unapopoteza siku hizo 1000 za kumlea mtoto, maana yake tayari unakuwa umempotezea uwezo wake wa kufikiria. Hivyo tu ni wapelekee wakina mama, hasa wakina mama ndio ambao wanaishi na familia, wahakikishe kwamba wanapokuwa na watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 5, kuhakikisha kwamba wanapata lishe bora ili kuwajengea uwezo watoto hawa mashuleni pamoja na wanapokuja kuwa wakubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.